Ndani mwangu mie. Samani shoga yangu. Yaani kujiletea mke mwenza na unajiona mwenyewe.
Kweli Mama Rema ndio umefikia huko?
Eh? Ndio hivyo mwenzangu, tusaidiane vingine sio hifadhi.
Kweli umeamua kunitukana.
Afu pili, cha kwanza nimekuheshimu kukusikiliza. Umenisikia? Kwanza hii ndio muda ya mume wangu kufika umndani kama hapo mjua na mimi sije nikatia kitumwa changu mchanga bure huko huko mwenzangu. Tulieni kwenye miji yenu jamani, hamsikii kwani ukufundwa? Eh?
Nitaenda wapi usiku huu jamani?
Nakuuliza kwani ukufundwa?
Nisitiri hata kwa leo tu basi.
Ah, mwenzangu. Kwa ile mishauri uliokuwa nayo leo wewe umeachika shoga yangu. Ndoa adimu mama kama umeharibu ya kwako mimi yangu nailinda.
Nimekusaidia vingapi Mama Rema?
Upo? Kwanza mwenzangu nenda. Sasa mwenzangu, na mimi pia kanikuta kama leo kukuta mwenyewe. Huko huko. Ah! Mbona majanga kwenye ndoa yangu naona niongezee majanga mengine. Kila mtu alinde ndoa yake, mwage mnatulia kwenu. Pia mkufundwa nyie.
Alafu mimi kwa nakuita unaleta uboya mimi. Mimi sio, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Umesikia wewe? Wewe demu wewe usiniletee hizo. Mimi sio misi kama wewe, mimi mtoto wa kiume alafu mimi memba nini, unaelewa? Mimi sio mtoto wa kike. Nakupiga mababa hapo uanze kuniona mimi mbaya, si ndio? Mimi siiti mara mbili, siiti mara mbili.
Mara mbili.
Eh, unaletea uboya sasa uje uone. Leta uboya mimi? Mimi sio boya. Unajua mimi nahangaika huko. Na kuja hapo naleta mlango na naangalia kiboya. Mimi sio boya mimi ujue.
Ona alivyokuumiza. Hivi watu hawana huruma.
Takuchana mabeto na mimi mbaya, si ndio? Changamka tutoke, ruka ruka kwanza, ruka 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 ruka. Ruka ruka. Ruka ruka kwanza eh. Na kwa kijeshi na kwa kiboya. Sasa sikia. Umlango usitoke hapa. Aje boya yote yule autoe hapa, utaniambia.
Sasa kaka, mlango umetoa wapi?
Nini? Wewe? Na mimi unaniuliza, mimi nauliza. Nauliza kwa mimi kiboya, nauliza mimi ni mlango, mimi mlango ni tayari. Okota fegi, okota fegi, okota fegi yangu, okota fegi. Aniweke mdomoni, niweke mdomoni fegi yangu. Sasa nataka sana mtamu wangu na mwanangu. Mbona tayari unaona mambo iko huko na nana tamu. Ngoja uone, ngoja kwanza. Nanzimia mifegi. Mimi ndo kwanza na kuzia mifegi. Tunazimia fegi mimi.
Nisamehe tu.
Ngoja kwanza nikusamee nini, nikusamee ujinga. Ngoja. Ndo mlango. Kio. Naona hii hapa, hii ngao hii. Naelewa? Ashika. Nenda pale kanichukulie fegi za buku. Fanya maelekezo ya 3000, inabaki shilingi ngapi? Jibu.
4,000.
Kumbe unakula mazaada za maza. Kumbe Chafu. Uchukue na unga uje uponde dongo linaloeleweka. Sio unaenda huko na kaka kiboya uchelewe kama siku ile nitakukata mabeto. Ujitembelesha hapo kama unacheza misi. Mimi sio misi wewe.
Mambo vipi?
Poa.
Vipi, mbona leo nategemea sasa utanipa jibu langu. Si unajua nimehangaika siku nyingi hapa, yani nimeteseka. Bila shaka afadhali nimekuona yani.
Acha kunisumbua bana, mimi nimetumwa.
Nisikusumbue.
Hebu niache. Niache niende.
Ah, mimi sasa hapa ninavyoona hapa pazuri hapa, hii nafasi ndio utanipa majibu yangu vizuri.
Kumbuka mimi nimetumwa eti wewe.
Na imani utanipa tu.
Majibu gani hayo?
Na imani utanipa tu majibu yangu. Hii sehemu hii ninavyoiona. Fanya hivi. Tulia basi, mbona?
Hebu niache huko.
Ah, nipe jibu langu basi. Sababu nyie wanawake ambao mnakuwaga wasumbufu sumbufu hamueleweki na kulazimishwa muda mwingine tunatakiwa tuwe tunatumia nguvu.
Jibu gani hilo?
Nipe majibu yangu.
Nikupe jibu gani?
Nipe majibu yangu basi, mbona?
Jibu gani wewe unataka? Ushaambiwa mimi sikupendi. Sasa unachotaka jibu gani tena?
Mimi nakupenda. Unipende mimi nakupenda.
Basi kaa hivyo hivyo na upendo wako.
Mimi nakupenda ndio maana sasa nakuhitaji.
Hebu niache niende.
Sasa hivi wewe mtoto wa kike unakuwaje jeuri hivyo? Nipe majibu yangu basi. Nipe majibu yangu mimi niende na kazi nyingi za kufanya, watu tunawahangaikia afu unakuwa kasumbufu.
Niache niende, nimekwambia. Naomba uniache niende. Kumbuka mimi nimetumwa.
Hicho kidole achana nacho hicho kidole. Nitakuchafua ujue. Yaani nitakuvuruga kabisa, usinichezee. Kwanza katoto kakike unakuwa kasumbufu sumbufu.
Niache huko.
Unakuwa kasumbufu hivi.
Niache huko.
Katoto kakike kasumbufu sumbufu. Njoo hapa. Njoo hapa. Unakuwa kasumbufu hivi. Yaani kasumbufu katoto kakike anakuwa kasumbufu hivi. Wewe unakuwa msumbufu wa design. So na wewe tunakuwa tunawahangaikia kanaleta kiburi kiburi. Tunaleta kiburi kiburi tu kasumbufu tu. Mbavu kabisa. Mimi nakuwa nakuhangaikia wewe, wewe umekuwa nani wewe? Unakuwa na kiburi, sikupendi, umpendi nani sasa? Kwa mimi natumia nguvu zangu kukufuata wewe. Unakuwa unaleta mambo ya kipumbavu. Pumbavu, nitakupata mabanzi mimi shenzi wewe. Ujinga ujinga kabisa. Pumbavu, nenda huko niondokee na nakwambia hivi. Yaani hivi. Majibu kaleta tu. Yaani hiyo mbona una akili hivi? Majibu msumbufu.
Unanipiga hebu ngoja niende kumwambia kaka.
Kakako ndo nani wewe mpumbavu? Kakako nani? Unatisha kaka yako mimi? Wewe ni kajinga. Kaka yako. Mtu unakuwa nakuhangaikia kila siku. Kajinga kajinga kabisa. Wewe nitakuvuru. Shenzi wewe. Nakwambia na hiyo ni mwanzo tu hapo nitakuvuruga. Yaani kila siku nitakuwa nakufuata hivyo hivyo. Yaani kama unipi majibu nakumaliza wewe. Pumbavu wewe.
Sawa, tunaenda kumwambia kakaangu utakoma wewe.
Pia nitakupata tu, usinichanganye mimi naenda kumwambia kakao kaka yako ndo nani na nitakupata nyewe wasumbufu ndo nasema makofi. Pumbavu wewe.